Utandawazi unatuharibu sana. Unaharibu malezi, tabia na mienendo mbalimbali. Nakumbuka kizazi cha nyuma, ni ngumu kwa wanafunzi kuwa na simu, tena wakiwa nazo kwa uhuru kama ilivyo sasa. Kizazi kile huwezi kuta mzazi anampa mtoto simu eti acheze game, akilia apate kunyamaza, na kuona ni malezi mazuri kwa watoto, wanapata uchangamfu wa akili na kuwa wajanja zaidi, bila kujua kuwa wanaharibu, kwani ni uongo kufikiri watoto pindi wanaposhika simu hizo na kuchezea eti wanaangalia tu vitu vya maana vya kujenga. Sio kweli. Ukitazama unagundua kabisa na wao pia ni wahanga wa TikTok na mitandao mingine. Sio ujanja mzazi kudhani simu ndiyo inamtuliza mtoto. Huu ni uhuru ambao hivi sasa unapotosha wengi. Fikra za wazazi wetu hapo mwanzo, simu inaharibu tabia ya mtu, ila fikra za wazazi wa sasa, simu ni dhahabu kwa watoto. Sasa hivi watoto wanaweza kukutana na mtu mzima na wasimsalimie, wakawa tu busy na simu, na wengine utasikia morning, afternoon, imeisha hapo, wamelemaa kimakuzi ya kidigito. Tuache uhalisia wa mambo, simu sio nzuri kwa watoto kimalezi, hata kwa afya ya akili yake. Haikatazwi kumpa, lakini sio ndiyo akeshe nayo kuanzia usiku hadi asubuhi. Mtazamo wa wazazi hapo mwanzo ndio ulikuwa mgumu, ila ni mtazamo bora. Wengi walianza kutumia simu wakiwa chuo na wengine baada ya kumaliza kidato cha nne. Wapo waliopigwa na kuvunjiwa simu hizo mara kadhaa, ila ile hali kuna kitu ilitengeneza kwa watoto wale. Hivyo wazazi na walezi, usiwape uhuru wa simu kupitiliza watoto wa sasa, kwani vichwa vya wengi vimejaa ujinga. Mimi ni Faudhia Simba kutoka ZamaradiTV.